Online TV.
Ni siku nyingine ambayo ninayo furaha kubwa kabisa kukaribisha katika mahojiano maalum na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, lakini kimsingi ni mgombea ubunge wa jimbo la Kibakwe mkoani Dodoma ama jiji la Dodoma. Dodoma imekupiga maendeleo makubwa sana na yako mengi ya kuzungumza na Mheshimiwa mgombea huyu. Sauti yangu haiko sawa, kwa hivyo utaniwia radhi kidogo na imani utanisikia na tutaelewana. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa mbunge, mgombea ubunge, habari ya leo?
Nzuri nzuri.
Nafurahi sana kuzungumza nawe leo.
Asante sana, na mimi nimefurahi sana kuzungumza na MK.
Asante sana mheshimiwa. Sasa tuanzie tu kwenye uzinduzi wa kampeni. Utatembea hapo kidogo. Naona leo umezindua kampeni rasmi. Mapokezi unayozungumziaje kwa maana wanachama waliojitokeza wa Chama cha Mapinduzi?
Kusema kweli ni shukuru sana kwamba mapokeo ya uzinduzi wa kampeni zetu za jimbo la Kibakwe yamekuwa makubwa na yenye mafanikio makubwa sana. Sio tu kwa wana CCM pekee yake kujitokeza, lakini tumepata mashabiki na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi wengi sana. Tulikuwa tunajaribu kuongea na watu wote kutoka Kibakwe na naamini kabisa kwamba wametusikia tukiwa tunaomba kura za kutosha kwa rais, kwa nafasi ya urais mgombea wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli aweze kupewa kura zote, na wananchi wa Kibakwe wamesema ndio. Lakini pia na mimi mbunge wa jimbo la Kibakwe, mgombea ubunge jimbo tiketi ya CCM, na mimi pia nimeomba kura na nadhani hadhira imeonyesha nia nzuri kabisa, na mimi nitapata kura za kutosha. Lakini pia madiwani wa CCM wote tunao bahati wamepita bila kupingwa kama 7, lakini zimebakia kata kadhaa ambazo tunaamini na zenyewe tutashinda kwa kishindo kikubwa sana.
CCM kihistoria imekuwa madarakani muda mrefu, lakini nawe pia umekuwepo madarakani kama mheshimiwa mbunge. Hata nafasi ya urais ya uwaziri umeishika katika wizara kadhaa. Nataka nifahamu kitu gani kingine cha ziada kinaenda kufanyika Kibakwe kama watakupa ridhaa kuendelea kuwa mbunge wao.
Kwanza kabisa niseme yako mambo mengi na mafanikio makubwa sana ambayo tumefanikiwa katika jimbo la Kibakwe, na kwa chini ya uongozi wa serikali hii ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli kumefanyika mambo makubwa sana. Ninavyozungumza sasa, jimbo letu la Kibakwe umeme umefika kwa takriban vijiji vyote kasoro kata 2 tu, kwa hiyo ni 90% na ushe. Sekta nyingine kama ya afya, tumejenga vituo vya afya vitatu kwa muda wa miaka 5, lakini toka uhuru tulikuwa tumejenga vituo vya afya viwili tu, tumeongeza vitatu. Kwa hiyo tuna vituo vya afya 5 vinavyofanya kazi na vingine viwili viko katika ujenzi. Kwa hiyo tunaamini kabisa katika muda si mrefu tutakuwa tumekamilisha vituo vya afya vyote 5 vipya na vile vya zamani, tutakuwa tunatoa huduma nzuri sana ya afya kwa watu. Lakini sekta ya maji, tuna upatikanaji wa maji, tuna miradi kadhaa, tuna miradi kama 7 ambayo sasa hivi inaendelea kujengwa katika kipindi hiki, na miradi hiyo inagharimu kiasi cha kama bilioni 1.8 kwa miradi yote. Sekta ya maji na yenyewe tumefanya vizuri na miradi mingine imekamilika, mingine iko mbioni. Sekta ya barabara, kulikuwa kuna kata kama 5 ambazo zilikuwa hazijawahi kuwa na barabara toka dunia iumbwe. Ni katika awamu hii ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli na mimi mbunge Simbachawene tumeweza kutoboa barabara hizo milimani, na huku unajua mazingira ya huku kwetu kuna milima na mabonde. Kwa hiyo milimani tumeweka barabara za zege, ambako barabara sasa kata zote sasa zinafika kwa barabara, vijiji vyote vinafika kwa barabara. Uharibifu ni mdogo mdogo unaotokana na hali ya mazingira ya mvua, ikinyesha ikitoka basi lazima ziharibike, lakini otherwise maendeleo ni makubwa sana.
Kama mgombea ubunge Chama cha Mapinduzi CCM George Simbachawene, natamani kufahamu changamoto gani kubwa kabisa ambayo mpaka unamaliza miaka yako mitano hii kufikia tunapoenda kwenye uchaguzi hukuweza kuitatua na unatamani kuitatua kwa haraka.
Changamoto kubwa kabisa ambayo ninasema kama itatatuliwa hiyo, jimbo la Kibakwe, wilaya ya Mpwapwa kwa ujumla, kwa majimbo yote mawili, ni barabara ya lami. Wananchi hao wana tamaa ya kuona barabara ya lami. Tunazindua kampeni za kitaifa pale Dodoma juzi, nilisema mbele ya mgombea wetu wa urais Dr. Magufuli kwamba tunaomba barabara ya lami kutoka Kongwa, Mpwapwa, Kibakwe, njia panda ya Rudi, Rudi, Mtamba, Uyenzere mpaka Chipogoro. Tukipata barabara ya lami hiyo ni zawadi tosha katika miaka 5, hata tusifanyiwe kingine chochote, tutengenezewe barabara hiyo kwa kiwango cha lami, Tutaridhika, tutakuwa tumetosheka, na nasema itasababisha maendeleo makubwa sana, lakini itasaidia ukuzaji wa uchumi katika kupata njia mbadala. Ukitoka Iringa kama kumetokea breakdown kutoka kwenye eneo lote hapo katikati, inaweza ikawa ni bypass hii hapo, ukapitia huku na ukatokea Mpwapwa, ukatokea Kongwa, ukaingia Dodoma au ukaenda Dar es Salaam.
Nitakuwa na ya mawili ya mwisho ni kuache Mheshimiwa mbunge mtarajiwa wa jimbo la Kibakwe. Moja, katika hotuba yako nimekusikiliza, kuna namna ambavyo umewazungumza kidogo upinzani na kusema kwamba wanapinga kila jambo na mambo mengine. Hauoni kuna haja labda ya kupewa nafasi kwa upinzani wakawapa changamoto bungeni na maeneo mengine?
Huwezi ukawapa nafasi watu ambao hawajui hata wanachokitaka, kwa sababu yale mengi waliokuwa wanayasema wakichallenge serikali ya awamu ya 4 ndiyo hayo yote ambayo Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameyatekeleza. Yalikuwepo kwenye ilani ya chaguzi ya Chama cha Mapinduzi, lakini ya miaka 5, lakini rais akaongeza na ya kwake, kwa sababu rais ni msikivu na aliona kwamba anajibu hoja hata pamoja na wapinzani wa Tanzania wengine. Leo ukizungumzia ujenzi wa reli unaendelea. Reli ya kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma imekaribia karibu 80%. Kwa hiyo tuna wakati wote ule tunaweza tukawa tuna treni ya mwendo kasi kutoka Dar es Salaam. Unaweza ukatoka na chakula cha mgonjwa kutoka hapa Kibakwe na ukawahi saa 4 Muhimbili kumpelekea mgonjwa wako, na ukaweza kugeuza kurudi hapa endapo treni hiyo itaanza kufanya kazi. Lakini leo tunapozungumza, walikuwa wanazungumzia kwamba hatuwezi kuwa na nchi ikaheshimika kama haina national carrier, kwamba haina usafiri wa anga kama ndege, haitakuwa haina wageni, itakuwa wageni wake wanapitia kwenye nchi zingine. Leo tunavyozungumza kwa miaka 4, unajua tunazungumzia miaka 5, si mitano, hapa ni 4, kwa sababu hii sasa hivi hapa ni mwaka wa uchaguzi. Kwa miaka 4 serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Rais Magufuli inanunua ndege 11. Afrika inashangaa, East Africa inashangaa, Afrika inashangaa na dunia inashangaa. Na ndio maana hata wao walisema haiwezekani kununua ndege mpya kwa kesh. Yeye akasema tutanunua kwa pesa zetu kesh, na leo tumefika mbali huko. Uzalishaji wa umeme Stiegler's Gorge, ule umeme wa mto Rufiji, ni maajabu makubwa sana. Toka tupate uhuru miaka 50 tulikuwa tuna umeme, uzalishaji wa umeme ulikuwa megawati 1500 tu. Leo hii kwa mara moja tunapata megawati 2100 na ushe. Megawati 2100 na ushe, umeme huo hatuna uwezo wa kutumia, tutauza mpaka nje. Rais anayefikiria maono hayo, rais anayefikiria kulinda disiplini ya watumishi ya wa umma, kiasi kwamba leo hii Mtanzania anayefanya kazi serikalini anaiogopa serikali kuliko ambaye hayuko serikalini, anaiogopa pesa ya umma kuliko ambaye hayuko serikalini. Kwa hiyo kwa kuwa tunaogopa pesa ya umma, maana yake nini? Maana yake maendeleo yanaenda kwa wananchi sasa. Ndio maana huwezi kukuta kuna kipande hata mjini cha barabara hakirekebishwi rekebishwi. Unaweza kukuta barabara kijijini ambazo zinakaa miaka miwili mitatu, bajeti yake haijafika kutengeneza na kurekebisha zile barabara. Umekuja mwenyewe kutoka Dodoma mpaka Kibakwe, umeona barabara ni ya vumbi lakini nzuri. Zamani kwa nini haikuwezekana? Ulaji ulikuwa mkubwa. Dr. Magufuli ameleta mabadiliko haya, sio tu kiuchumi, sio tu kijamii, lakini hata kifikra ametubadilisha Watanzania. Leo hii Watanzania tukisimama mahala popote, nchi yote, nenda mpaka Ulaya, kila mtu akikutazama ukisema Tanzania anasema Dr. Magufuli. How is your president? Kila mtu anakuuliza how is your president? Mwambie is fine. Ukienda nchi yote wanasema hivyo, si East Africa, si Africa, ukienda hata Ulaya wanauliza rais wetu. Kwa hiyo mimi niseme rais wetu ni rais wa tofauti. Ni rais ambaye amekuja kutuamsha. Ni rais ambaye amekuja kuleta mageuzi, sio tu ya haya mambo tunayasikia, lakini hata ya fikra zetu. Sasa hivi hata majirani wanatuheshimu. Mmoja mmoja tunaheshimika. Na hata wanaomsema Magufuli, lakini wakitoka huko wanadandia address yake kujionyesha kwamba na wenyewe ni watu wa kuheshimika. Kwa hiyo mimi niseme tuna kila sababu ya kumwombea, sio tu swala la kura tu ambazo tunapaswa kumpa, lakini pia kumuombea Mwenyezi Mungu amjalie uhai, Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, Mwenyezi Mungu amjalie malengo na mipango yake iweze kutimia, kwa sababu ndiye mbeba ndoto za Watanzania kwa sasa.
Sawa, nilikwambia nitakuwa na mawili ya mwisho. Moja na la mwisho kabisa, natamani tunaenda kwenye uchaguzi wakati ambapo wewe bado una dhamana ile ya ulinzi, maana mambo ya ndani ya nchi, na ni miongoni mwa vitu ambavyo vinahitaji kuwa makini sana kwa maana ya raia na mali zao, swala zima la amani na nini. Kumekuwa na matamko mbalimbali kutoka kwa vyama pinzani kwa wagombea wao. Nataka tusikie kauli yako sasa kuelekea kwenye uchaguzi, kwa sababu ni waziri mwenye dhamana hiyo ya kutulinda raia.
Ya, ni kweli mimi rai yangu na ninachotaka niseme hapa ni kwamba ni kweli kipindi hiki ni cha uchaguzi na nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia, na wanaofanya siasa au kupinga kwa maana ya kutoa hoja, kwa kubishana kwa hoja au kupingana kwa hoja, wanatimiza wajibu wao wa kikatiba. Lakini kupingana huko kwa hoja, kubishana kwa hoja, kusije kukawa kuna lenga katika kuvuruga amani ya nchi yetu. Yako mambo ukiyasema ya ukweli tutasikiliza, lakini kama unasema vitu vya kuzusha hivi, nchi hii kwa inavyokwenda kwa spidi, karibu kila mahala panajengwa, unawezaje ukasema serikali ya CCM ni ya watu wezi? Unawezaje ukasema tunatumia vibaya pesa? Kama tunaweza kununua ndege 11, kama tunaweza kujenga barabara zote, kama tunaweza kujenga mradi wa Stiegler's Gorge, kama tunaweza kujenga mradi wa Standard Gauge, reli ya mwendo kasi, kama tunaweza kujenga mabarabara ya kuunganisha mikoa, kama tunaweza kujenga vituo vya afya takriban 600, 360, kama tunaweza kujenga kuboresha elimu ya msingi, kama tunaweza kutoa elimu bure, hivi hiyo hela ambayo na tunajua kabisa dirisha letu la kupata misaada na mikopo kidogo limekuwa limevurugika, lakini nchi inasonga mbele kuliko wakati ambao tulikuwa tunapata mikopo. Kutuambia sisi serikali ya Magufuli eti ni wezi, eti tutapaswa kushitakiwa, ni dharau na ni kuwadhalilisha Watanzania. Lakini Watanzania wana akili, wanaona namna ambavyo matatizo yao yanashughulikiwa, wanaona nchi ambavyo inakuwa bora kuliko jana, lakini wanaona urahisi wa ufanyaji wa shughuli zetu, maana barabara zinapitika vijijini, umeme unakwenda vijijini, Watanzania wanaona. Kwa hiyo hawawezi wakadanganywa. Rai yangu mimi ni kwamba tufanye siasa na vyama vyote vinaruhusiwa kufanya siasa, lakini hatima yake tuhakikishe kwamba tunailea amani ya nchi yetu kama mboni ya macho yetu. Tuhakikishe tunaelea amani ya nchi yetu kama kitu cha pekee sana kuliko hata siasa tunazofanya. Yaliyofanywa na serikali ya Magufuli ni makubwa, hayapaswi kubezwa. Kama una hoja ya kupinga haukatazwi, lakini pinga kwa hekima, lakini pinga ukijua kwamba yaliyofanyika pia wenye macho wanaona. Kwa hiyo mimi niseme tu, niwatake tu kwamba kwa nafasi yangu ya waziri wa mambo ya ndani, vyama vyote vinadi sera zao, vifanye kampeni na vijizuie kusababisha fujo au mhemko kwa Watanzania, vijizuie kuchochea na pengine kutumika na maadui zetu wa nje, kwa sababu hakuna namna ambayo sisi leo tukivuruga nchi yetu tunaweza tukawa mgeni wa mtu mwingine. Wako wengine wako hapa wamekuja kufanya siasa, huku wamekuwa huko waomba hifadhi kwenye nchi nyingine, lakini na wao wako hapa, wako tayari hata ikivuruga, kwa sababu wameshaomba booking huko, wana booking. Sisi wengine hatuna booking, hatuna pa kwenda. Tutatumia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi liko imara na vyombo vyote viko imara kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unapita kwa salama salimini na nchi yetu inabaki kwa salama.
Utapita kwa asilimia ngapi mheshimiwa?
Mimi hapa mimi ushindi wangu kusema ukweli, watu wa Kibakwe wanafahamu. Tumetoka mbali, tumefanya mambo mengi, lakini kipekee sana ni washukuru wao. Mara zote wamekuwa wakiniamini na kila wanaponiamini nafanya mambo. Nitapita kwa kishindo sana, haijai kutokea. Zaidi ya 99%, 99%, kwa sababu huwezi kujua, labda niwaachie moja.
Hata kusema asilimia 100. Sawa sawa, nikushukuru sana mheshimiwa.
Lakini na rais pia atapata kura nyingi sana mkoa wa Dodoma za kutosha kweli kweli. Sisi Wagogo tuna viapo vyetu, tukishaelewana hata angekuja nani huwezi. Kwa hiyo tumeshaelewana, tumekubaliana, rais atapata 100% mkoa wa Dodoma.
Sawa mheshimiwa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Ndivyo ambavyo tunafika tamati katika mahojiano haya maalum na waziri wa mambo ya ndani ya nchi, vile vile ni mgombea ubunge wa jimbo la Kibakwe jijini Dodoma, George Simbachawene. Mimi naitwa Gilbert Boniface. Asante kwa nyote ambao tumekuwa pamoja, na nikuombe radhi kwa mara nyingine sauti yangu haiko sawa, lakini nadhani tumeelewana. Nikutakie siku njema, naendelea kujiandaa kwa ajili ya kupiga kura kunako Oktoba 28. Bye bye.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.